Yeye hakujua, amefungwa ufahamu. Kwa hiyo ukiipoteza hii neema, shetani akishaingilia DNA na kuzivuruga zote, umepotea. Ndio maana tunaona hao watumishi wote, yule alikuwa kijana wa mchungaji, tena makanisa ya kiroho, huyu alikuwa binti wa mchungaji, makanisa ya kiroho. Lakini ni kwa nini? Na yeye alikaa kama mimi na wewe tulivyokaa hapa, lakini kwa sababu ya kutotumia ile DNA, kutotumia ile nasaba ambayo imo ndani yake vizuri, ikapotea. Na ikishapotea, shetani akikunyakua, na kwa kuwa ulikuwa unafyatua majeshi yake, ulikuwa unaangamiza majeshi yake, anakuangamiza vizuri kabisa, anakunyaka na anakunyaka na anakunyaka kweli. Kwa hiyo usikubali hiki ulichonacho ndani yako kitumie. Usikubali mtu alitoa taji lako, usikubali shetani akalie nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Zina thamani sana DNA hizi. Hebu angalia kila makunyanzi ambao una nje na ndani, jaribu kuyaondoa, jaribu kuyaondoa. Lakini neema hii ikishaondoka, DNA hizi zikishaondoka, basi usikubali kwa namna yoyote, lango lolote lile usikubali likae ndani yako, ili kila mtu unapopita hakika watangaze utukufu wa Mungu, kwa vinywa vyao watangaze kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Lile neno huyu ni mtumishi wa Mungu ni kuzimu kule, wanajua kwamba huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Ndani yako DNA zile zinatenda kazi, lakini pia nje zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumsihi sana Mungu atusaidie sana, tutumike vyema nguvu ambazo ametupa Mungu, tuzitendee kazi, na ili nguvu ziwemo zaidi. Ndio hapa amesema tusiipende dunia pamoja na mambo yaliyomo, maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Daudi anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulishika neno la Mungu, kwa kulishika neno la Mungu. Ukikaa ukasoma hili neno ukatafakari vizuri, makunyanzi yote yanaisha. Lakini tatizo ni moja katika ujana wetu sisi. Kijana ni mtu mwenye kiburi sana. Kijana ni mtu mwenye kiburi sana. Yaani unaweza ukaambiwa neno, yani hata usielewe kabisa. Yaani ndio maana kuna sehemu sijui ni Yeremia, kuna neno linasema kipo, yes, ni Methali kwamba kuna kizazi cha macho ambayo yako sijui yako yamefunguka sana, sijui yamefanya nini. Ni kizazi hiki. Ujana ni ubatili mtupu. Yaani fanye yote lakini umkumbuke Mungu katika ujana wako, umkumbuke Mungu. Kile ambacho kinakataliwa na Mungu, kama wewe umekaa hapa unaijua kweli, kile ambacho kimekataliwa na unajiita Mkristo, lazima ukiache. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiache. Lazima ukiache. Nikutana na mwinjilisti mmoja ambaye ni mwema, akutamani kwa vazi au kwa muonekano wa umbo. Akikutamani ikiwa hivyo, ujue wote mnaelekea njia ile pana kabisa kabisa. Tuangalie sana, tuwe makini sana watumishi wa Mungu. Sisi ambao tunajiita wa Pentecost tunaijua kweli hakika. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani ukipindisha tu neno dogo, yeye apindi kabisa, apindi. Neno dogo tu moja. Yaani kama unaenda kinyume, hapo umevunja. Yaani kama ni kuvaa vazi linalokustahili, ni kuvaa sketi, vaa sketi. Hey, hata uwe kwako jitahidi. Siseme sijui jasho sijui nini, vaa nguo inayokustahili. Unajua ilikuwa siku moja tumekaa na wanachuo. Yaani hivi vidada hivi Mungu avisaidie sana. Yaani unajua, yaani vyuo vinaharibu mabinti sana sana sana. Na hata sisi vijana usipokuwa na Mungu huwa tunaharibiwa sana. Wenzake kwamba wewe naye ni mshamba, wewe naye wenzako unawaona sio wamependeza, vaa na wewe suruali, nunua hata suruali ambayo ni imepana pana kidogo. Wewe alipomwambia nunua.
Suruali hata parapana, kachukua suruali ya kwanza ikawa parapana kama ya kitambaa tambaa. Wiki ngapi ngapi, oho, kitambaa kimekuwa kitambaa, panapana imekuwa ndogo ndogo. Ikaanza kuwa ndogo, ikaanza kuwa ndogo. Akajisahau kabisa binti, akajisahau yani kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ndivyo shetani alivyo, anakuteka kwa namna moja ndogo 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 ndogo. Alafu vikienda nyumbani vinajifanya vina mavazi mawili matatu tayari kushindia nyumbani. Sikiliza wewe ambaye uko Shilo na ninyi ambao mnalijua jiji la Dar es Salaam, vaeni nguo zinazo wastahili. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni mavazi yanayo wastahili, hata kama ni watoto wenu wadogo, wavisheni mavazi ambayo yanawapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Wavisheni vazi linalomstahili. Kama ni mwanamke avae sketi au nguo inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndo maana hawa ndugu zetu wanatushinda kabisa, sababu wao mnaona walivyozingatia kabisa. Hata kama ni kitoto kidogo unakuta yani kimetinga ile nani Yesu ndo mango yale wanaita sijui kanzu, alafu unakaona kabisa kama ivana ile nani majuba tu kabisa. Sasa kwa nini sisi ambao tunamjua Kristo alafu tusifanye vitu vinavyompendeza? Kwa hiyo sisi wenyewe tunajipotezea ule utukufu wa Mungu ndani yetu, ule urithi wa kimungu unapotea ndani yetu. Kwa sababu gani? Tumekuwa wagumu sana, tumekuwa wagumu wa kuelewa, tumekuwa wagumu wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wagumu wa mioyo jamani. Unaambiwa hiki unatia kanga, sasa hujavaa. Unatia kanga, unasema hapa nimetia kanga, afu unabenua tu, unatembea tu vizuri. Hata mimi ni mtumishi wa Mungu nitasema tu huyu amekuja kwenye ibada, basi ngoja tu nitulie hivi. Lakini unajiunguza, unajiunguza kweli kabisa. Tubadilike, tuwe na utashi. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua muda mwingine tunamlilia Mungu shida zetu kwamba Mungu nisaidie hiki na hiki na hiki na hiki, lakini haujitazami nyuma. Ndio maana lazima muda mwingine ukae na kutafakari kwamba kwa nini namuomba Mungu muda wote alafu maombi yangu hayajibiwi kwa wakati. Unajua Mungu yeye ni mwaminifu. Umeona? Yeye anasema mimi si mwanadamu. Umeona? Analiangalia na analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Sasa kama anataka kulitimiza, anaangalia na wewe, je, umejiandaje? Sababu amekuonya kupitia hili. Umeona? Amekuonya kupitia hii Biblia, lakini wewe unakaza, unakaza, shingo inakuwa ngumu. Nini kinachofuatia? Nini kinachofuatia? Atakufanya kama Farao. Utaomba, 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 ila kwa kuwa yeye ni mwaminifu huwa anaachilia zile neema ndogo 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 ndogo, ila ile neema kuja kuipokea nyingine inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Vitu vidogo vidogo tunavyovidharau sisi, tumechukulia kwamba dhambi kubwa ni ile tu kuzini, dhambi kubwa ni ile sijui kufanya nini. Hivi vidogo vidogo hivi tujitahidi, watumishi wa Mungu, sifa tulionayo ndani yetu hebu tuitumie. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linalosemwa hapa na watumishi wa Mungu, pengine leo hii unanisikia hivi na ubiri, unaweza ukasema ni la kawaida ukatoweka, lakini neno la Mungu ni moto na ni upanga. Hakika nawaambieni, mkitaka kujua kwamba ni hakika, angalieni kila roho zinazotenda uzinzi. Kwa nini zikitenda alafu baadaye zinakuja kugundulika, ndio ujue kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu, hebu kiache. Usitumie hii nafasi bure. Ni heri hata ukaacha, lakini kuliko unakaa na unaonywa kila siku alafu unakuja unamuita Mungu kwamba Mungu nisaidie katika hili. Haiwezekani. Yaani haviwezi kwendana. Dada mmoja akawa anaomba mtoto, anaomba sana, anakaa analia, anakaa analia sana, anakaa analia. Lakini nasema hivi kwa sababu yani nilikuwa naye live kabisa, na nikawa namwambia twende kanisani, twende kanisani, acha hivi, acha hivi. Akitoka kule na mume wake hapendi yale mavazi anayovaa, akitoka kule sema leo ngoja nitumie hii lugha ili tupate kuelewa. Anasema baba fulani ananizuia, mimi sielewi. Mungu wangu ni mwaminifu. Anasema Mungu wangu ni mwaminifu. Leo nitabana makalio. Leo nitabana makalio.
Mungu aturehemu sana. Anasema leo nitabana makalio, nitauyabana, yani nitatengeneza. Sasa nikamwambia mbona unazungumza ujinga? Mungu hawezi kukujibu kwa namna hiyo. Umeenda kanisani, umelia mbele zake, umekaa ndani, umemlilia kwamba Mungu, naomba mtoto, naomba unisaidie hili na hili. Alafu baadaye hata mume wako kabisa tena anamwambia mume wake, yeye mume wake Muislamu, anasema usivae hayo mavazi, siyapendi. Anasema leo ndo atajua, leo nitabana makalio, yani nitauchuna. Alafu ana aibu kabisa, ana aibu. Lakini wakati ukimfika akikumbuka hivi, anamlilia Mungu, anamlilia Mungu. Alafu kingine kikubwa kibaya zaidi kuliko kumtafuta Mungu yule anayemlilia, kuna hizi nini hizi sinema za nini, huyu mtu mmoja huwa simpendi sana kwa matendo ambayo maneno anayozungumza sana. Kuna hii sijui nini Shilewadu, sijui Shilewadu, sijui Juma nini, Juma Lokole, Juma Lokole. Yaani jamani, watu wangu wanaangamia kwa makosa kabisa. Yaani hii kichwa hii sijui imejaa wadudu namna gani. Jamani, tukae makini sisi ambao tunamtambua Mungu. Huko majumbani kwetu, tukiwa hapa kanisani ya kwa kweli tunaonekana ya kwamba ni watakatifu. Jamani, yule dada yani alikuwa anakupika hata mgeni aingie. Yaani kwa mfano akijifungia ndani, ukigonga mlango, mama fulani, mama fulani, yani mpaka usukume wewe mwenyewe. Kama hajafunga na nini nakwambia, mpaka usukume wewe mwenyewe. Sasa ile unasukuma unakuta yuko kwenye TV Juma Lokole. Ile kipindi cha Shilewadu sio saa ilikuwa saa 2 saa ile nini Uba Kulikuwa na kipindi cha Uba sio ni gani? Yaani alikuwa akisikia Uba Uba anasahau kupika, yani anasubiri mpaka mume wake atakapofika ndo aandae chakula. Sasa alafu baadaye unamlilia Mungu, Jumapili upo kanisani, Mungu akujibu kwa namna hiyo, sababu unashirikisha huko alafu unashirikisha. Sasa ni heri uwe moto uonekane kwamba ni moto, uwe baridi uonekane kwamba ni baridi, uwe vuguvugu uonekane kwamba ni vuguvugu. Na kama Kristo akikaa ndani yako, sifa ya Kristo yeye ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni moto, ndugu yangu, nakusihi sana mtumishi wa Mungu, hebu jaribu kuwa moto. Umtazame huyo Kristo kwamba yeye ni moto namna gani, ana sifa ya kuwa moto, yeye ni moto wa namna gani. Na kama mimi nimempokea kweli, nimetolewa kule. Wewe anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto. Sasa kama mimi ni mtoto wake, nina DNA ndani, nina DNA zake, je, natakiwa niweje? Natakiwa niweje? Na huo moto, kazi ya moto ni nini? Kazi ya moto ni kusafisha na kuondoa kila mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana unakuwa dhahabu ambayo iko safi. Sasa nimejaribu tu kufundisha kwa kutumia ushuhuda wa namna hii.